One more time, JR TV, mimi naitwa Mjuja Almo Kirma Kiar Boy, a man himself from the highest speaker for Africa. Hapo juu ndo tunapoishi sisi. This is JR TV, tunapatikana kupitia social media zote za kijamii, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, andika JR Online TV. Nyumbani kwanza. Today I got luck. Nimekutana na my brother way back. We bwana, hip hop inasimama pale pale. This is my brother One Incredible. What's up, my brother?
All is well, my G. Bless.
Ushindi ni mwingi sana.
Ah, ushindi ni mwingi siku zote.
Au sio?
Eh.
Arusha vipi? Lifestyle ya Arusha kibaridi.
Ah, Arusha is home mwanangu. Kibaridi ndo nakizoea zoea mafua nini lakini we're good.
Au sio? E bwana, sasa hivi una muda gani toka umeamua kuhamia Arusha?
Ah, nina mwaka na miezi inaenda 5 sasa.
Arusha ni mbanga gani? Mziki umekuleta huko au mitikasi mingine?
No, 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 no. Ah, mziki of course ni kitu ambacho siwezi kuacha kufanya. Anywhere I go, I always do music. Lakini ni ile tu economic opportunities niliangalia nikaona okay, kwa skill set yangu ukiacha mziki, mi profession yangu ni IT. So kuna so many things huko ambazo zinahitaji hiyo service na nimeona kwamba kuna possibility kubwa zaidi ya mimi kuweza kuwa functional kwenye industry ya IT as far as kuwa functional kwenye industry ya mziki nikiwa huku, na vile inanipa space ya pia mimi ni producer, so imenipa space ya pia kufanya kazi na watu ambao mimi nilikuwa nikiwaza kufanya nao, kwa sababu kila nikipiga mahesabu ya lini JCB atakuja da ni mtime nipige naye ngoma ni process, lakini nimefika huku na JCB ndo aliyenipokea na nimefanya I think almost 40% ya album ya JCB mpya ambayo inakuja inaitwa Medulla, I produced na pia nipo kwenye ile project, na pia nimefanya kazi na watu wengine kama kina GP, nimefanya kazi na actually sasa hivi pia nilikuwa ninaangalia zaidi kufanya kazi na kina Fido na project tumefanya na kina Chaba, so yeah, watu Lutumbi kwa mimi kwangu it's easier kufanya kazi.
Kazi kazi. Na soko la production umelionaje tu?
Soko la production. Soko la production Bongo ni bovu tu. Yaani sio kwamba eti ukikaa sehemu fulani production kuna soko, hakuna. Soko ni bovu kwa sababu mpaka sasa hivi ukianza kuangalia Tanzania kuna maproducer wangapi ambao wamefanikiwa production wise? Sijui umenielewa.
Kuna mmoja juzi kati amesema yeye ni mkubwa sana, amefanikiwa kupitia kuproduce.
Mkubwa kwa nani? Labda ni mkubwa kwa wasanii ambao wanafanya nao kazi, kwa sababu One Thing Incredible hajawahi kuwaza kufanya kazi nao, na namjua unayemwongelea. Sijawahi kuwaza kufanya naye kazi. Sijawahi kugundua kwamba as far as miziki anayotengeneza ni mkali na ni mkubwa, lakini mziki anayotengeneza mimi nahitaji kupitia kozi ndefu sana aweze kunitengenezea mimi mziki.
E bwana, sasa soko la production umesema Bongo bado ni bovu. Unaona ni kipi kifanyike ili soko la production sasa liweze kuingiza mpunga, mzee wangu? Maana ni watu wanatengeneza, wao ndo wapishi.
Well, issue unajua inaanzia wapi? Issue inaanzia tu katika ile essence ya kwamba hakuna soko la mziki. Sijui umenielewa? Yaani wasanii wakubwa Tanzania ni wasanii ambao wanauza mziki nje ya Tanzania, sio wanaouza mziki Tanzania, kwa sababu Watanzania kwanza hawana wengi, hawana utamaduni wa kununua mziki.
Ile kustream au
Wao watu wanapenda kustream kwa sababu hata ukiwa na bando la 200 unaweza kustream. So which means bei ya mziki ni shilingi ngapi? Sijui umenielewa? Yaani kama hauwezi kuweka price kwenye ile bidhaa, then there's no market for it. Na kama mziki unaweza kuwa access na mtu yoyote mwenye internet tu, then there's no market for it. Yani it's there, anyone can access it. Ndio maana mimi mpaka kesho sitokaa sana kwenye industry, lakini whenever I drop, I drop an album and I'm always selling it instead of ndio zitakuwepo kwenye platform, lakini for anyone ambaye ana support movement ya One the Incredible, mziki wa One the Incredible au sanaa ya One the Incredible, they will buy the music.
hata kuja. E bwana, low key for life. Huyu baba anaga mbanga nyingi sana. Sijui kiki hautaki kiki kabisa. E bwana, Father Uno.
Yes.
Hivi kwa nini unajiita Father Uno?
Well, Father Uno nilipewa, lakini jina la One lenyewe lina historia ndefu, inachekesha, nzuri kidogo. Na mimi nikikumbukaga sometimes nacheka, ila aliyenipa jina ye mwenyewe hakumbuki kama ndo alinipa hilo jina. Jina hilo nilipewa na mama yangu. Yeah. When I was young nilikuwa naenda shule, nilikuwa naenda boarding school for the first time. Nilikuwa nakuja huku huku Arusha, nilikuwa naenda St. Constantine. So siku ambayo nilikuwa naenda shule, mama akagundua kwamba nguo zangu zilikuwa hazijaandikwa majina. Si unajua boarding unaweza kupoteza vitu.
Oh,
Kwa hiyo akachukua wino akaziandika nguo zangu zote moja.
one.
Kwa hiyo zilikuwa nguo zikishafuliwa, wakati mnarudishiwa nguo zangu, kwa sababu hazina jina, watu wakawa wanaita one one. Kwa hiyo jina langu shule likawa One toka hapo.
Since there na mpaka leo.
Lakini mpaka nilivyoendelea baadaye huko baadaye nilivyokuja kukua na nikawa na interest na mziki, sikuwa natumia One.
By the time nimekuja kupata deal sasa ya kuanza kufanya mziki officially, ndo nikasema tu okay, acha nitumie jina la One kwa sababu ile ilikuwa ni blessing kutoka kwa mama.
E bwana, na bado limebaki kama icon. E bwana, wewe kipindi upo Dar pale umezalisha vijana wengi sana, yani kupitia Vilingeni huko, na Arusha ni moja kati ya sehemu ambayo ina vijana wengi wa kurap. Na ulivyokuja ulianzishaga ile watu wanakutana kwenye open mic. Hebu niambie mwitikio vipi?
Yeah.
Naona kama umelala hivi.
No, mwitikio mkubwa tu, mwitikio ulikuwa mkubwa, lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba procedure ya kuendesha Kilinge inahitaji cash. Sijui umenielewa, kuandaa, kufanya matangazo, kuweza kupull crowds, kuweza inahitaji cash. So the issue is nilikuwa tunaifanya mimi na GP kwa sababu nilikuwa kuna availability ya resources kati yangu mimi na GP. So tukaifanya season 1 tumeimaliza. Kwa season 2 nilikuwa nimeapproach a couple of sponsors ili tuweze kupata cash flow ambayo haihitajiki sisi kujigusa mifuko kwa ajili ya kukifanya, na pia tuweze kuwasupport vijana ambao wanapatikana pale, kwa sababu ndio unaweza kukutana na mtu anajua kurap, lakini if you can't help them zaidi ya pale tu ambapo wanachana, then Kilinge hakina function. Kwa sababu cha Dar tuliweza kukifanya kwa sababu at some point tulikuwa tuna partnership na East Africa TV. Kwa hiyo washindi wa freestyle battles walikuwa wanapata nafasi, ndio maana ikatengenezwaga segment ya dakika 10 za maangamizi. Ile ilikuwa ni conversation kati yangu mimi na yule brother ambaye ni radio program manager wa Planet Bongo, sijui umenielewa.
Oh, East Africa.
Kwa hiyo watu walikuwa wana access ya kwenda Planet Bongo kupitia Kilinge, which means walikuwa wana njia rahisi ya kujimarket au kujitangaza. So kwa Arusha pia wapo watu ambao tumeshaongea jinsi ya kukifanya, lakini tunajaribu kustreamline ile nani ya cash flow iweze kuwepo kwamba okay, tumepata watu basi at least kama hatuwezi kuwapeleka kwenye media au kuwa push kwa style hiyo, then basi tuwe na studio yetu ambayo we can actually record them, alafu sisi wenyewe tutatafuta njia ya kuikata out kuipeleka kwenye media, kwa sababu kwangu mimi it's easier kwa sababu tayari nina hiyo connection, so itakuwa rahisi kuwasukuma kwa njia hiyo. Kwa hiyo
Nice plan kabisa bro. Ah, nice plan. Akili mingi sana. Baba unafikiria, IQ yako ni ndefu sana.
siku zote utaratibu mkubwa unahitaji akili ndogo. Ukitumia akili nyingi, utaratibu nao unakuwa mgumu.
E bwana, hebu unaonaje soko la hip hop sasa hivi linakokwenda na lilipotoka? Unaona tunapokwenda ni pazuri, ni nchi ya ahadi au kuna sehemu tunapwaya kwenye soko letu la hip hop?
Commercially soko la hip hop liko zuri zaidi nje ya Tanzania, sijui umenielewa. Lakini industry wise, ukiacha movement ya Kikosi Kazi na Tamaduni Music, watu wengi bado wanazunguka mwembe.
Ah.
Yeah, kwa sababu msanii wetu bora wa hip hop mwaka jana ni nani? Sijui umenielewa?
Yeah.
Haya, nikikwambia taja nyimbo tatu za hip hop za yule msanii.
Kwa bado tuna fake fake.
Oh, tuache, taja moja.
Za enzi hizo.
Hata historia yake ya sanaa ukiifuatilia, taja wimbo wake mmoja wa hip hop.
Kwa hiyo ukisema hip hop una what you mean?
It is actual music. It's not, sio mziki wa kutunga. Sijui umenielewa? Unapoandaa mazingira ya watu kukuamini, unatunga. Sisi hatuandai mazingira ya watu kutuamini. Sisi tunaelezea kitu ambacho kipo. Kwa mtu kama kaelewa, kaelewa. Kama hajaelewa, hajaelewa. Sijui umenielewa?
Yeah.
Kwa kuna tofauti ya uandishi na utunzi. Well, kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kufanyika sio Arusha tu, hata Tanzania nzima. Hakuna show kubwa zaidi zinazoandaliwa na redio. Sijui umenielewa?
Yeah.
Show kubwa Tanzania hii ni zinazoandaliwa na redio. Sasa kitu ambacho watu hawajui, media haitakiwi kupossess control kwenye entertainment industry. Umeshaelewa? Hakuna redio inayoendesha Hollywood.
I get that.
Sijui umenielewa? Ila kuna studios zinayoendesha Hollywood.
Zinaenda.
So basically events nyingi zinatakiwa ziweze kufanywa na record labels, sio media. Kwa sababu media siku zote haitoalika talent inayohusika, itaandika talent, itaweka talent ambayo inaipromote, because that's who they are using.
Makampuni yatokee. Interest zake. Interest zitaingia.
Sijui umenielewa? Haiwezekani leo hii Wasafi Festival ikafanyika bila Diamond Platnumz. Unajua kwa sababu gani?
Mtu anampromote.
Owns.
Eh bwana, sasa swali la mwisho ili hapa sasa giza linaingia, tulikuwa tuna mengi ya kuongea sana. Nitajie top 5 Best rapper wako wa muda wote duniani?
Duniani. Duniani mimi waga namba moja naanzaga Eminem.
Eminem. Kichaa mweupe.
Moja, yule ndo namba moja wangu. Umeshaelewa? Baada ya hapo uwaga sinaga consistency ya nani na nani na nani. Kwa hiyo mimi baada ya Eminem nitamuweka Hashim Dogo.
Hashim Dogo. Ehe.
Hao ndo greatest kwangu mimi of all time. Umeona? Alafu hapo kati naweza nikamweka Professor J. Umeshaelewa? Baada ya hapo nitamweka Nikki Mbishi, alafu nitamweka Stereo. Hao ndo watano wangu.
Imeisha hiyo.
Hiyo ni imeisha. Baada ya hapo sasa ndo taanza kuwafikiria kina Kendrick Lamar, kina J. Cole, kina nani, kina nani. Sasa
E bwana, hivi karibuni wasanii wengi soko kubwa la sanaa, watu maarufu wengi wamepoteza maisha. Kumetokea stori nyingi hapa na pale, kila mtu ana lake la kuongea. Rest in peace brother Gardner, ni amefariki Nisha, amefariki juzi Halfan. Una kipi cha kuzungumza juu ya swala la kifo kwa wasanii au watu wote maarufu au kwa jamii yote kwa ujumla?
Wow. Kifo ni ahadi ya Mungu na inamkuta mtu yoyote muda wowote ule. Huwezi kujua, hata mimi naweza nikadondoka hapa sasa hivi afya kaisha hivyo. Umeshaelewa? Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho Mungu amepanga na ni siri ambayo ni ya Mungu. So as far as sisi kama binadamu wanangu, tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kumwamini na kumtegemea Mungu. Mengine yote ni majaliwa tu.
Eh, bwana, anything for the fans?
God bless you, stay peaceful, love hip hop, support your own. Peace.
Bwana, this is my brother One Incredible represent Tamaduni Music. Mimi naitwa Mjuja Alamo Kiruma Kiarboy JR TV, subscribe, comment, YouTube, TikTok, Instagram, Facebook andika JR Online TV. This is my brother One Incredible. Eh bwana, mziki mzuri, amani nyingi sana.
Amani aise. Pamoja sana.
Afro mtindo wa mtamuiga na mimi ujue. Out.
Natural old school.